Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Wenzangu wameshasema mengi na nisingependa kuyarudia, lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba sana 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 tumpongeze rais wetu, tumpongeze sana Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amefanya kazi kubwa katika nchi hii ndani ya kipindi hichi cha miaka 5, kazi ambayo haikutarajiwa, na hata wageni wanapokuja katika nchi hii hivi sasa wanasema haya ni maajabu. Lakini hata sisi tunamsaidia tunaona haya ni maajabu. Aliweka vipaumbele maeneo manne: suala la utalii, kukuza utalii kwa sababu nchi yetu ni visiwa, mahoteli tunayaona yanajengwa, na naweza kukwambieni kwamba katika nchi za Afrika ya Mashariki na Kati, nchi yenye mahoteli mazuri sana hivi sasa ni Zanzibar. Lakini nataka nikwambieni habari njema sana. Tunapoanza kujenga barabara ya Nungwi, barabara hii itajengwa ya njia nne. Sasa ile aliyosema katibu mkuu, wale waliojenga pembeni wale waache kujenga. Halafu Chwaka tunajenga daraja la kuvuka pale kwenda Charawe. Kwa unaweza kutoka Nungwi highway moja kwa moja mpaka Makunduchi. Lakini tutaunganisha barabara kutoka Amani njia nne na kuja mpaka Dunga mpaka Chwaka, zote zitakuwa njia nne. Na kuna barabara itakayotoka Tunguu, hiyo tayari kazi ya ujenzi itaanza karibuni mpaka Makunduchi, njia nne.
Sisi Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, kama ilivyoelezwa hapa, kazi yetu ni kuweka miundombinu ikiwemo hii ya barabara, lakini sio tu ya barabara, ni pamoja na miundombinu ya bandari, miundombinu ya viwanja vya ndege, miundombinu ya mawasiliano, kwa sababu hii ni wizara ambayo inashughulikia miundombinu pamoja na usafirishaji wake. Kwa hivyo tunawaombeni sana wananchi kuwapa mashirikiano ya kutosha wakandarasi wetu wakati watakapokuwa katika ujenzi huu. Wao ni wageni, si wageni kwamba ndo hawaijui Zanzibar, wapo muda wameshajenga barabara mbalimbali, lakini kwa eneo hili watakuwa ni wageni. Kwa hivyo tunaomba muwape mashirikiano ya kutosha ili waweze kufanya kazi zao vizuri na wafanye kazi nzuri ambayo na sisi tutaikubali na itasaidia jamii ya eneo hili. Vile vile tunawaomba sana wananchi, baada ya kukamilika miundombinu hii, basi tushirikiane kuitunza na kuilinda ili iweze kuchukua muda mrefu kutusaidia na kutufaidisha.
Lakini kipekee tumshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa sababu miongoni mwa ahadi zake wakati anaomba ridhaa katika awamu ya kwanza ni kuja kujenga barabara hii ya Mkwajuni Kijini ambayo ina urefu wa kilomita 9.2. Na kabla hajaondoka katika awamu hii ya kwanza, basi ameagiza ujenzi uanze. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru kwa uzalendo wake, lakini pia kwa uungwana, maana kwa muungwana ukitoa ahadi ni kutekeleza. Kwa hiyo tunashukuru amekuwa muungwana kwa kusema nimeahidi na sasa naiagiza wizara iweze kutekeleza.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.